وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء، وصف النبي المصطفى.
Karibuni tena ndugu zangu Waislam katika kipindi chetu cha TV Africa katika topic inayozungumza afdalul bashar, mbora wa viumbe ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumeeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mtu mwenye kulaani laani ovyo. Alikataza masahaba wakati ile wakimlaani mlevi, na akawaambia msio wenye kulaani laani, bali mimi nafahamu huyu kijana anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda siku moja msikitini, na alivyokuwa katika kumis rakaa ya kwanza, na akaenda kwenye kurukuu. Alipokuwa ameenda katika kurukuu, when the man told the prophet what he has done, the prophet said, may Allah increase your enthusiasm and don't do it again. Kwa hiyo anasema mtu alienda kwenye swala akawa amekimbia, yani haraka haraka. Kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ataitum bisalati faatuha bisakina, mnapoiendea swala muiende kwa utulivu, na ile kufutu iliyopita basi muiache, na ile iliyokuwepo endelee naye, ile iliyopita tutarudia. Kwa hiyo mtu alikuwa amefanya haraka haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi katika Bukhari, akamwambia may Allah increase your enthusiasm, Mwenyezi Mungu akuingizie ile hirsi yako, yani ile kupupia kheri, lakini but don't do it again, na usifanye mara nyingine. Kwa maana kwamba endea sala katika hali ya khushu. Angalia anavyomcorrect mtu, na wala hamtukani na wala hamkaripii wala kumdhalilisha, anamongoza katika njia iliyonyooka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa hadithi nyingine inayosema kullukum min Adam wa Adam min turab. Hii hadithi amepokea Imam Tirmidhi. Kullukum min Adam wa Adam min turab, laysa arabi wala ajami ila bitaqwa, kila nyinyi wote mmetokana na Adam na Adam ametokana na turab, na mchanga, na hakuna yeyote katika Mwarabu wala Mwajemi ana utukufu wa uva mwingine isipokuwa kwa kumcha Mungu. Hii ni dalili inaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haogopi watu katika kusema haki. Alikuwa haonei haya haki, kwa sababu angeweza kuficha, kwa sababu Waarabu wangeweza kumuuliza kwa nini wewe unasema sisi na hawa waslave, hawa watumwa na hawa Wahabashi na hawa watu fulani tuko sawa. Lakini amesema hiyo wazi wazi, akasema kullukum min Adam, nyinyi wote mmetokana na Adam na Adam ametokana na turab, na hakuna cha Mwarabu wala Mwajemi asikuwa Mwarabu isipokuwa kwa takwa, kwa ajili ya kuucha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba Mtume Muhammad alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na alikuwa haogopi mtu yoyote katika masuala yanayohusiana hasa hasa katika haki. Mtume Muhammad katika sermoni yake ile ya Hijjatul Wada, ile hotuba yake ya kuaga, amezungumza mambo mengi sana Mtume Muhammad, ambayo hayo mambo laiti yangefuatwa leo yangekuwa na matunda mazuri kwa Uislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Alisimama kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema, O people, enyi watu, ya ayuhan nas, lend me an attentive ear, niazimeni masikio yenu kwa umakinifu. For I know not whether after this year I shall ever be amongst you again. Ninavyojua sidhani kwamba baada ya mwaka huu mimi nitakuwa na nyinyi tena. Therefore, hivyo ninawaomba, listen to what I'm saying to you very careful, naombeni msikilize kwa makini, and take these words to those who could not be present here today, na mchukue maneno mmewafikishie kwa wale ambao hawatakuwepo leo. Hawatakuwepo leo wana maana watu waliokuja baada yake wakiwepo matabi na wale masahaba walikuwa wamemisi ile Hijjatul Wada, na mpaka sisi ambao tuko sahihi, ni generation yote ya ummati Muhammad. Akawa akizungumza anasema, Anasema Mtume sana anasema be aware, mwe hadhir, mjitambue kwamba for the safety of your religion, kwa umakinifu ama utulivu wa dini yenu. He has lost shaitan, be aware of Satan. Anasema kuweni makini na shaitan, shaitan for the safety of your religion, kutokana na dini yenu, yani jichungeni na shaitan katika dini yenu hii. Anasema he has lost hope that he will ever be able to lead you astray in a big things. Shetani amekata tamaa kuwapotezeni nyinyi katika mambo makubwa, madhambi makubwa, amekata tamaa. So be aware of following him in small things. Kwa hiyo jitahadharisheni nyinyi na kumfuata huyu shetani kwa mambo ambayo ni madogo. Cha kushangaza sisi sasa hivi tunafuata paka bado tunaendelea kufuata madhambi makubwa. Hii ilikuwa ni kwa masahaba. Masahaba walikuwa wameweza kuacha madhambi makubwa, lakini madogo ndo kidogo, lakini sisi mpaka sasa tunaye. Anasema all people, enyi watu, it is true that you have a certain right with regard to your women. Mna haki mlokuwa nazo nyinyi kuhusiana na wake zenu, but they also have the right over you. Na hawa wanawake pia vile vile wana right kwenu, wana hukuk minkum. Remember that you have taken them as your wives only under a trust from God. Kumbukeni kwamba mmechukueni hawa wanawake chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu, kwamba kwa uaminifu wa Mwenyezi Mungu kwamba ni wake zenu. Anasema then be well kind to them for they are your partners and committed helpers. Anasema kuweni wa hisani kwa wake zenu na kwamba nyinyi wote ni wasaidizi mmoja kwa mwingine. And it is your right that they do not make friends with any one of you you do not approve. Na muhakikishe kwamba hawatafanya urafiki kwa yule ambaye hastahiki kufanya naye urafiki, yani mtu ambaye si halali yake. As well as never to be unchaste, na wasiwe ni watu ambao hawasikuwa na tabia njema. All people listen, enyi watu nisikilizeni. Listen to me in earnest, kwa umakinifu, kwa utamakini. Worship God, ibudullaha, mwabuduni Mwenyezi Mungu. Perform your five prayers. Sallu khamsakum, anasema swalini swala zenu tano. Wasamu shahrakum, na sumu shahrakum, na mfungeni miezi yenu mitano. And offer zakat, and mpay zaka. Performing hajj, mwende haji if you have the means, kama mnazo njia za kuendea. Anasema all mankind is from Adam and Eve, wanadamu wote wametoka kwa Adam na Hawa. An Arab has no superiority over an Arabs, Mwarabu hana nguvu za ufadhila wa kabila dhidi ya asiyekuwa Mwarabu. Nor does an Arab has any superiority over Arabs. Even mtu ambaye si Mwarabu hana ufadhila wa utukufu wa ukabila kwa asiokuwa Mwarabu. Na hadithi hii aliendelea mpaka akaeleza akasema, jueni kwamba learn that every Muslim is a brother to every Muslim. Mwanadamu, kumbukeni, Muislam ni ndugu yake Muislam. And that anasema Muislam ni ndugu yake Muislam, the Muslim constitute to one brother, na Waislamu wote wametokana na udugu mmoja. Nothing shall be legitimate to Muslim which belong to a fellow Muslim. Hakuna kitu kitakuwa ni halali kuchukuliwa kwa Muislamu mmoja kwenda kwa Muislamu mwingine unless it was given freely, kama ingekuwa imechukuliwa yani bure. And Muslim which belong to a few Muslim and willingly, kama itachukuliwa kwa bila thamani yoyote na yule mtu amekubali. Yani hana haki ya Muislamu mmoja kuchukua haki kwa Muislamu mwingine kama huyu mtu atakuwa ameitoa kwa nafsi yake, yani kwa matashi ya nafsi yake. Do not therefore do injustice to yourselves. Anasema Waislamu leo msifanye injustice, msifanye kutofanya uadilifu kati yenu nyinyi kwa nyinyi. Remember one day you will be appear in front of Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbukeni kwamba mtakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa mko mbele ya Mwenyezi Mungu, na mta answer all deeds, na mtakuwa ni wenye kujibu maswali yote ambayo kwa mmeyafanya. So be aware, kuweni makini. Do not stray from the path of the righteousness, Msiondoke katika njia iliyonyooka. And after I'm gone, baada ya mimi kuondoka. O people, ya ayuha nas, enyi watu, no prophet or apostle will come after me, hakuna mtume ambaye atakuja baada yangu mimi. And no new faith will be born, na hakuna imani mpya ambayo itakuwa ni yenye kuzaliwa. Reason well, kama Waislam jaribuni kutoa hoja, nguvu za hoja, kutumieni akili, yani reason well. Unavyoongea na watu, mtu anakuja anasema kuna dini mpya, ongeeni nao kwa umakinifu. Therefore all people, hivyo nawaambieni enyi watu, and understand words which I convey to you, jitahidini kuelewa maneno ambao nimewapeni. And I leave behind me two things, and I left behind me two things, nimewaachieni nyinyi vizito viwili, Quran and my teaching and my examples, mafundisho ya Mwenyezi Mungu na sunna zangu. And if you follow these two, you will never go astray. Wa in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, na kama mtaendana na sunna mbili hizi, Qur'ani na sunna Mwenyezi ya Mtume, hamtapotea baada yangu kamwe. And those who listen to me shall pass on my words to others who are not here, na wale wote walionisikiliza maneno haya basi wafikishe kwa wale ambao hawako hapa. And it may be that the last one understand my words better than those who listen to me directly. Huenda wale ambao hawapo wakaelewa maneno yangu vizuri sana kuliko nyinyi mliokuwa hapa. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba msifiche information yangu, fikisheni kwa watu. Be my witness, shuhudieni, O God, O Allah, that I have conveyed your message to your people. Kad ballaghta risala, hakika nimetuma message, nimetuma ujumbe kwa watu wako. Alafu baada ya hapo ikateremka sura ya 5 aya ya 3 inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Hii ni aya ya mwisho katika sheria, lakini wanasema aya ya mwisho kabisa ilikuwa ni ile inayosema wattaqu yawman turja'una ila Allah, kumbukeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mola wenu. Sasa hii sermon ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sermon ambayo ni kubwa sana, na topic alizozungumza hapa ndani ni topic kubwa sana. Amezungumza masuala ya watu kusikiliza kwa umakinifu katika hotuba anayowapa. Amewataka Waislamu kuwa ni kufanya mafundisho Mtume aliyoyaacha baada yake, ambaye ni Qur'an na Sunna. Amewataka Waislamu wasio wanafanya injustice, kudhulumu watu. Amewataka Waislamu wasio wanafanya dhuluma kwa wanawake, na wajue kwamba wanawake wana haki juu yao kama ambavyo wao wana haki juu ya wanawake. Amewataka Waislamu vile vile wasibaguane kwa ajili ya ukabila. Hakuna Mwarabu wala Mhabashi ni mbora kuliko mwingine isipokuwa kwa ucha Mungu. Amezungumza masuala ya ubaguzi wa rangi. Amezungumza masuala ya shetani, amechoka kuabudiwa kwa sababu madhambi makubwa, isipokuwa mjichunge kwa alikuwa madhambi madogo. Akulu qauli hadha, na kufikia hapa nasema tunaomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu na anisamee mimi na anisamee ninyi. Astaghfirullah li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat. Na naona kipindi changu kimefikia, muda umefikia mwisho, lakini tutaendelea. Ni mwisho wa muda huu, lakini si mwisho wa vipindi vyetu. Naomba tukutane katika kipindi kinachofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.
للرسل طه الخاتم، وعلى النبوة خاتم، من الغيث الهطول، روحي فدا تلك اليدي.
وصف النبي المصطفى